Eh bana, mambo vipi? Hapa ni IYCTV tena na hapa tuko na brother fulani hapa kwenye sherehe ya Valentine's Day party.
Brother Rich the Rich.
Brother Rich the Rich.
Rich the Rich.
Rich the Rich.
Washamba sikuelewa.
Washamba waelewi, nakubali sana. Vipi brother, unaendeleaje kwanza?
Yeah, mimi namshukuru Mungu kila kitu iko sawa.
Yeah.
Kila kitu iko fresh, kila kitu kilienda fresh.
Kila kitu kinaenda fresh.
Alhamdulillah, yeah.
Yeah, na hapa tuko kwenye sherehe ya Red Valentine Day. Hivi kwa upande wako ulionaje sherehe kama hii?
First of all, hii party ilienda selo selo.
Yeah.
Acha kwanza.
Na.
Hii party ilienda vile nilipanga, unaona? Niliplan bilitokea na nilishukuru Mungu kwa sababu kila party ilienda sawa.
Yeah. Yeah, vipi kwa upande wako ulikuja single ama ulikuja na mtu?
Nilikuja hapa niko single.
Yeah.
Yeah, niko mwenyewe ba niko na mke.
Kwa nini hakuja?
Mke namsafirisha.
Ulimsafirisha kwa sababu ya sherehe.
No, anasafiri anaenda fanya business huko.
Aenda fanya business.
Anaenda fanya business.
Yeah. Kwa nini?
Toka huko bwana. Mke anaenda fanya business, so kaona acha nije kumalizia business nyingine huko.
Yeah, hivi yeah, kwa hiyo unajisikiaje kuwa hapa bila mke wako, umekuwa peke yako na vitu kama hivyo? Na pia ukizingatia hapa kuna wanawake.
Yeah.
Lazima naye kule anaweza akajisikia vibaya na kuona labda unaelewa
Hao wote ni madada zangu, wote wasichana hapa ni madada zangu na ninawaheshimu.
madada zako.
Nilikuja hapa mwenyewe lakini kiroho tulikuwa watu wawili kwa sababu nilikuwa nazungumza na mke wangu every single time, ananiambia, "Baby, I want to see how you look.
Yeah.
Unapendeza, nataka." Unaona wote akasema, "Baby, don't worry, utaniona." Yaani nisema, ah, acha nifanye interview, maybe ataniona, because nilikuwa photographer, sikuwa na muda kushikwa picha, so yeah.
Hata kuona. Yeah, na umependeza kweli. Yeah. Na pia sherehe imeisha mapema kama maneno ya watu. Imeisha mbele ya muda. Hivi kwa upande wako umeonaje kitu kama hicho?
Sherehe kuisha nani iliisha kwenye ka masaa gisi ilipangwa ni saa zile sherehe ikaisha kwa sababu sema saa 7 sherehe itaisha na ikaisha saa 6, that means saa 7 cleaning inaanza, so naona kisherehe ilienda sawa tu kisi walipanga.
Yeah. Yeah. Na kutokana na upande wako hapo ulisema umekuja kama photographer.
Yeah.
Picha zako ama photographer wako ni kazi yako ambayo wewe unaifanya, yani ni kazi yako, tuseme kazi yako ama ni ulifanya kwa sababu ilikuwa ni Red Valentine?
Ah, nafanyaga ma photoshoot. Sio kwa sababu ya Red Valentine, hapana.
Yeah.
Nafanyaga ma photoshoot, ni kazi yangu kabisa. Wedding, photoshoot, kila aina ya video, music video nafanyaga. Unaona, so leo nikaona nisibaki tu nyumbani, hata nilete ofisi yangu hapa hapa na uliona nileta ofisi yangu yote hapa na kazi ikaenda vizuri.
Yeah, naiona.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wewe ni mtu ambaye upo tuseme unapatikana mtandao gani? Kama mtu akitaka kushika picha anaweza kukupataje?
Kama unataka kushika picha, first of all kwanza ni namba.
Yeah. Naam.
Namba yangu ni sifuri sifuri, kama sifuri. Mambo ya Afrika yani.
Mambo ya Afrika.
208 801 0123. Ukiingiza hizo namba utanipata. Instagram ukienda Richard Rama utanipata. Ukienda huko kwa Instagram ukienda ya Ramsey Studio utanipata pia.
Yeah, unatumisha TikTok pia, right?
TikTok ya kidogo kidogo, mimi sio mtu wa TikTok sana.
Kwa hiyo kazi zako nyingi unazipost Instagram.
Sana ni Instagram, yes.
Yeah, na vipi upande wa picha zako zina like ni ipi bei yako kabisa ya mwisho kwa picha ili watu kabla mtu hajaja kutaniwa anajua hapa nini anajipanga hivi?
Bei ya mwisho kabisa sema hapa namsamia mtu ni 150.
150.
150 kabisa.
150, 100.
Ni sasa kante.
Sasa kazi.
Sasa kandolari, yani hizo hivyo ni picha tano.
Ndio picha ngapi? 5.
Hapo hivyo nakuonea huruma sana.
Vipi kama mtu akitaka kushika kama tuseme picha mbili, moja,
Picha mbili, moja ni kama 25 tu, $25 ya
25. Mbili ndio inakuwa second.
mbili na kwa sekande. Yaani tunaangalia angalia angalia, huyu acha tu nimuonee tu huruma, lakini mwisho mwisho wa bei ni 150.
150.
Yeah.
Yeah, nakubali sana. Na ningependa kidogo tupate neno kutoka kwako la mwisho kwa mashabiki wetu wa IYCTV pia na mashabiki wako pia watu ambao wanakufuatilia kwenye kazi yako.
Yeah, kwa watu wananifuatilia guys, first of all tuko tunashukuru Mungu kila siku. Ukiamka shukuru Mungu, au unatoka kusherehe unafika kwa nyumba fresh, shukuru Mungu. Cause hakuna mtu anajua siku yake.
Yeah.
Na to keep work hard, Kuhaso, penda familia yako, penda mke wako, achana ile ngine salambwenga bila hata kitu.
Yeah.
Penda mke wako na watoto wako. Acha ujinga.
Bisa la Mbwenga ndo wajanja wameelewa.
Wajanja washanielewa. Wajanja washanielewa.
Au vipi kwa wale ambao sio wajanja? Tungombe eleweshe kidogo.
Wajanja wanapaswa waende shule waelewe kama wewe.
Wale ambao sio wajanja. Kama mimi sielewi, mimi sijaelewa.
Salambwenga hayo mademu ya ajabu ajabu, unashindwa kurespect mke wako kwa sababu mwanamke wa nje.
Mimi sijaelewa. Mademo ajabu.
You know.
Nakubali sana.
Penda mke wako, respect mke wako. Unaweza ukacheza huko lakini make sure mke wako ndo namba moja.
Unacheza. Unacheza sana.
Hapana.
Au cheza?
Hapana.
Nakubali sana.
Mimi kuoa tu na mambo yote ikaisha.
Nakubali. Lakini ulikuwa.
Mimi of course nilikuwa mtaalamu sana wa mambo.
Naelewa.
Unaona, lakini mimi kuoa nikasema acha kwanza nipige break man. Yes.
Nakubali sana.
Yeah.
Eh bana, huyu hapa ni brother. Umesema anaitwa brother.
Rich the rich.
Huyu hapa ni brother Rich the Rich, na hapa ilikuwa ni interview mimi naye. Ilikuwa ni vizuri sana kuongea nawe brother. Mtazamaji ambaye unanitazama kwa muda huu, nikukumbushe hapa ni IYC TV, na kama unakuwa kwanza kutembelea TV, fanya kama una subscribe, like, comment na kushare ili uweze kupata update. Yeah, na pia tukipenda kidogo tujue umevaa kama shilingi ngapi. Ningependa tuanze na chain hapo maana huku juu.
Oh, cheni huku juu watu kwa Tanzania ya kati.
Yeah. Tuanze na ndo inaitwaje?
Ya kati hapa ilipigwa 65 kwa ya kati. Mimi sijui.
Haircut.
Nikienda kwa mimi nikienda kwa baba nasema hapa pika bi nonos. Unaona? Ile ile pika bi nonos. Unaona?
Yeah, nakubali.
65.
65.
John Barber man. Ule jamaa anajua kunyoa sana.
Sawa.
John Barber karibu pale na makaburi pale kwa salo yake. Hii sheni. Hii sheni inunuliwa na mke wangu. Mke wangu alinunulia. Siwezi kumbuka kipindi alikuwa bado anatumika. Akasema
Ya, lakini ukiangalia inaweza kuwa kama iko juu ya shingapi?
100 kule, 100 ya.
Nakubali sana. Gold yoshe.
Ni gold.
Yeah, twende hapa kuna shirt fulani imenyoka kinoma. Hapo ndo penyewe sio?
No, nakwambia hivi, vitu kama hivi unapaswa kujua unajiandaa.
Yeah.
Usilete manguo ya murozi, usilete manguo ya mu Burlington.
Yeah. Yeah.
Wende mumole, muko manguo, ukiingia mumole, muko manguo ya mchezo. Unaona? Hii nguo. Yes, niko na marisiti mugari. Hii nguo yes, niko na marisiti.
Yeah, nakubali.
Nilitoa, nilikuwa nataka nitoe kwa nasema ni ushamba sana.
Yeah.
Lakini hii nguo ilikuwa $100, hii shati $100. Hii patalo ilikuwa saa 10, hii patalo.
Yeah.
Kiato nikia pale kote lakini nunua yake ilikuwa saa 30 saa 35, siwezi kama siwezi.
135.
Hii saa siwezi nikajua ni za
Yeah. Yeah, lakini ukiangalia inaweza kuwa kama juu ya shilingi ngapi?
siwezi naisamini sasa kwa sababu inatoka kwa mama yangu. Yaani kama mamilioni hapo.
Kama mama iliyo.
Ni zawadi kutoka kwa mama yangu ya.
Yeah, mama siku zote ni mama.
Of course, yeah.
Yeah, nakubali sana. Eh bana, hii hapa ni IYC TV na ilikuwa ni Drip Check na brother. Umesema brother Rich the Rich, na sitakuwa na mengi ya ziada, nikukumbushe tu kama kwa kwanza kutembelea TV, fanya kama na subscribe, like, comment na share.
Rich the rich.
Na mimi mtangazaji wako pendwa kwa majina naitwa Sarive. See you in the next one. Eh bana, mambo vipi? Hapa ni IYC TV mjengoni kama unaweza kutushuhudia. Na bado tupo hapa hapa kwenye Red Valentine's Day party, na leo bana niko na seme ndugu yangu fulani hapa.
Mlole.
Tungependa kidogo ujitambulishe kwa majina, unaitwaje?
Mlole. Kwa jina naitwa Mlole Mlondani.
Yeah. Mlole Mlondani.
Ya.
Yeah, Mlole Mlondani, umependeza kwanza.
Asante sana.
Yeah, hapa tuko kwenye sherehe ya Valentine na leo ni siku ya wapendanao.
Ya.
Vipi Mlole, umekuja peke yako ama umekuja na mtu umpendaye?
Ya. Mimi nimeingia peke yangu.
Yeah.
Ya, sikuja na mke hata mmoja.
Yeah, kwa hiyo Mlole, kwanza wewe una mke ama?
Mimi sina mke.
Hauna mke, mchumba?
Hata mchumba sinaye.
Hata mchumba hauna. Bado hutaki mambo haya sio?
Bado nang'ana tafuta maisha.
Unatafuta maisha.
Ya.
Nakubali sana. Hivi Mlole ni mtu ambaye unajishughulisha na nini? Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya nani tu ya kusema kama wengine ambao wanafanya
Ya kazi za kawaida makampani.
ya kampani ya kule kumachizi.
Yeah. Kumachizi.
Ya.
Nakubali sana. Vipi umeonaje sherehe ya leo?
Sherehe ya leo imekuwa vizuri, ili kidogo walitaka kutuvunja moyo.
Yeah. Kwa nini kaka?
Mambo ya DJ.
DJ amefanyaje?
Ya, yani alitaka kuboronga.
Ya, na pia inasemekana kwamba wamemaliza sherehe kabla ya muda.
Ya.
Unasemaje kitu kama hicho?
Nimesema sherehe imeenda vizuri na tumefurahi.
Yeah.
Viongozi wetu wametufurahisha kwa sherehe hii, tumefurahi sana.
Ya, ningependa kidogo nijue umevaa shingapi? Hii suti imenunua kama shingapi?
Hii koti yenyewe nimenunua kama 200 hivi.
Ya. 200.
Ya.
Nakubali sana. Na hii kiumu ndani cha ruje humo.
Hii ya rouge ni kawaida. Ni kawaida nilikuwa nayo nyumbani.
Ya, nakubali.
Lakini suti yenyewe
Ya. Vipi ya chini ilikuwa shingapi? Suti ya chini.
hii iko pamoja.
Pamoja. Ya, vipi kiatu cheupe fulani?
Ya. Kiato ninunua kama dola 50.
Dola 50.
Ya.
Ya, nakubali sana. Ningeomba tuambie neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanatuangalia sasa hivi na mashabiki na watu pia ambao wanakujua tu. Chochote kile ambacho unaweza kuambia sasa hivi.
Ya, mimi nitaomba tu tuwe na upendo.
Ya, tuwe na upendo.
Ya, sisi vijana tuwe na upendo na tuheshimu uongozi wetu.
Ya.
Ya, itakuwa vizuri sana.
Ya, guys, kama unaweza kushuhudia alikuwa na maswali mengi na Brother Milole hapa na ndo tumemaliza. Nikukumbushe kwamba hii hapa ni IYC TV na kama unakuwa kwanza kutembelea ITV, fanya kama na subscribe, like, comment na share ili uweze kupata update yenye ukweli ndani yake. Na mimi mtangazaji wako hapa kwa majina wanaita Sarif. Na sitakuwa na mengi ya kusema. Peace.